Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Mamlaka ya mawasiliano nchini imejitetea vikali na kutofautiana pakubwa na ripoti za serikali kutaka kuchunguza simu za mkononi na mawasiliano yote ya Wakenya kila sekunde. Huyu hapa mwanahabari Lofty Matambo akiarifu zaidi kuhusiana na tangazo hilo lililozua hisia kali miongoni mwa Wakenya.
Habari kuwa serikali kupitia kwa mamlaka ya mawasiliano nchini CA inapanga kudurusu na kuchungulia mawasiliano ya Wakenya katika simu zao za mkononi yaliwashtua wengi. Ripoti ya gazeti la Standard ikimwaga mtama wa kilichokuwa kikiendelea kati ya kampuni za huduma za mawasiliano na mamlaka hayo.
Hadi wakati sisi hata tumeenda stage ya kuimport equipment, kufanya kila kitu, kulipa, kuleta wenye kuinstall hapa. Alafu wanachukua maneno ya uongo wanapatia media ili ipublish. Mbona wanachukua documents sisi tuna exchange na wao?
Wangusi anadai usaliti mkubwa kutoka kwa kampuni zilizohofia kushtakiwa na Wakenya milioni 30 punde watakaposhirikiana na serikali kutoa siri zao za mawasiliano.
Tutakuwa tumevunja vipengee kama tano hivi za katiba ya Kenya. Mwanzo kabisa ni kipengee namba 28, 28, ambayo inazungumzia juu ya utu wa binadamu, ile kwamba privacy yako.
Kipengee cha 33 nacho kinampa Mkenya uhuru wa kutafuta na kupokea habari na mawazo. Hapa watumiaji wa mitandao ya kijamii wamo mashakani.
Tunaenda katika mfumo wa kisiasa, election. Sasa mimi kama kwa mfano mimi ni party leader katika Third Way Alliance na nagombea kiti cha urais. Inamaanisha kwamba mpinzani wangu ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta anaweza kuchunguza ama anaweza kujua yale yote ambayo mimi napanga na wafuasi wangu.
Tumepitia challenges mingi, lakini hatujakuwa influenced na mwanasiasa yoyote.
Huenda Wangusi ametangaza vita vikali dhidi ya kampuni za mawasiliano zilizopasua mbarika kuhusu agizo hili ambalo sio pendekezo bali amri iliyofaa kutekelezwa punde.
Katiba ya Kenya inasema kwamba kama kuna mapendekezo yoyote ambaye yatadhuru haki za kibinadamu lazima ipitie kwa mfumo wa kisheria, ile legislative process. Kwa hivyo hii serikali inajaribu kuleta hii maneno through the back door.
Hutakuwa hata unawasilisha ujumbe kwa ukamilifu, sababu utakuwa na ule uoga kwamba iko mtu ambaye anapata ujumbe ule unaopatia mtu mwingine.
Wanafanya vizuri kwa sababu kuna vitu zingine kupitia kwa ule ujumbe zinaweza leta shida.
Kulingana na mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini Francis Wangusi, anasema hamna kikwazo cha kuzuia utekelezwaji wa mpango huu kufikia mwishoni mwa mwezi Februari. Kwa hivyo ngoma ikwako wewe utahadhari, kwani huenda siri ikawa si siri tena.